Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Na mtazamaji wa PMTV, hapa ni bandarini visiwani Zanzibar, na nyota wa Young Africans wako hapa kuanza safari yao kutokea hapa visiwani Zanzibar mpaka pale Dar es Salaam. Na mchezo unaofuata ni Young Africans dhidi ya Azam FC katika dimba la Chamazi Complex. Kazi kubwa ambayo iliyoleta Young Africans hapa katika ardhi ya Zanzibar ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kupigana na kuminyana vizuri kabisa na Singida Black Stars, na hatimaye jana wamepata ushindi wa goli 1 na alama 3 katika dimba la New Amaan Complex Zanzibar. Na mpaka sasa tunavyozungumza, Young Africans ndio kinara wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Vipi kwa hapo Jumamosi, atakubali kuendelea kusalia pale katika nafasi ya kwanza msimamo wa ligi ama nafasi yake itaendelea kuwa nafasi ya pili kama ambavyo msimamo uliopita ulituonyesha hivyo? Mimi sijui mchezo utakuwaje na utakwenda kumalizika vipi. Endelea kutazama nyota wakitoka hapa na kuelekea katika boti tayari kabisa kuanza safari yao ya kuelekea kule Dar es Salaam. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma ya kamera yupo Muksini Kimonje. Tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Jinsi ya kujisajili ni kutembelea tovuti yao ya www.pmbet.co.tz, lakini kwa mwenye simu ndogo ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Naam, ni kikosi cha Club Young Africans kimewasili hapa bandarini visiwani Zanzibar, na mara baada ya ushindi mzito aliopata jana wa goli 1 na alama 3. Huyo ni Prince Mpumele. Prince, mambo mzima?
Mambo mzima.
Shwari?
Shwari.
Niambie, mnaelekea Dar es Salaam mna mchezo?
Eh?
Mnaelekea Dar es Salaam mna mchezo dhidi ya Azam FC. Kwanza maandalizi kama mchezaji yapoje?
Tuko tayari kama timu. Tutapambana tu tushinde mechi.
Ushindi mliopata jana umewapa somo gani kama wachezaji?
Tutapambana tu.
Tutapambana.
Yeah.
Tegemea kuona mkiendelea kusalia pale kwenye msimamo wa ligi nafasi ya kwanza.
Kweli kupambana tu na tupate point 3 ndio kitu muhimu.
Watu wamemisi kuona ukitabasamu. Ni kikosi cha Young Africans kimewasili hapa bandarini, kipo tayari kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Azam FC, na mnyota wa Young Africans hawa hapo kama ambavyo unashuhudia, yuko hapa Djigui Diarra, yuko Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, lakini yuko hapa Khalid Aucho, kiungo wa kati wa klabu ya Young Africans, Abu Twaribu, Hamidu Msheri, na yuko hapa Dennis Nkane, Wanda Kidi jana amekiwasha kweli kweli akicheza nafasi ya pili. Dennis Nkane, inakuwaje? Shwari.
Umenunua ubuyu?
Vipi jana nimekuona umecheza nafasi. Ni nyota wa Young Africans, yuko hapa Kibwana Shomari, lakini Clement Mzize, Clementino naye yuko hapa. Hiyo ni squad ambayo ilisafiri kutoka Nickson Kibabage, Julius Mkude, lakini Jean Othos Baleke. Shwari. Na squad iliyosafiri kutokea kule Dar es Salaam mpaka hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kukamilisha zoezi ambalo limewaleta kuhakikisha kwamba wanachukua alama 3 mbele ya Singida Black Stars, na hatimaye alama 3 zimepatikana katika ardhi ya Zanzibar. Mudathir Yahya, Zanzibar Finest, huyu hapo naye yuko hapa tayari kabisa kwa ajili ya kuanza safari kuelekea kule Dar es Salaam, na wakishafika kule siku ya Jumamosi wana mchezo wa ligi kuu dhidi ya Azam FC. Ya kazi kubwa iliwaleta huku wameshaimaliza. Endelea kusalia na PMTV, tuko hapa kuletea matukio yote.